Kimbia kukata tiketi za kuondoka nchini humo leo baada ya Rais Vladimir Putin kutangaza amri ya kutayarisha wanajeshi wa akiba kwa ajili ya vita vya Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema hatua ya Putin inachochea zaidi mzozo huo, huku afisa wa juu nchini Marekani akisema Marekani inachukulia kwa uzito kitisho cha Putin kuhusu matumizi ya nyuklia. Iddi Ssessanga na taarifa hiyo.
Ndege zilijaa haraka na bei za tiketi zilizokuwa zimesalia zilipanda mara moja kutokana na hofu kwamba mipaka ya Urusi ingefungwa wakati wowote au kutokea ukusanyaji mpana ambao unaweza kuwapeleka wanaume wengi wa Kirusi kupigana vita nchini Ukraine. Tiketi za safari za ndege kutoka Moscow kwenda Belgrade zinazoendeshwa na shirika la ndege la Air Serbia, ambalo ndiyo shirika pekee la Ulaya mbali na Turkish Airlines linaloendesha safari zake kwenda Urusi, licha ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya, ziliuzwa kwa siku kadhaa zijazo. Gharama za safari kutoka Moscow hadi Istanbul au Dubai ziliongezeka ndani ya dakika chache kabla ya kupanda tena na kufikia kiasi cha euro 9,200 kwa tiketi ya safari moja kwa daraja la kawaida. Amri ya Rais Putin inaainisha kuwa idadi ya watu watakaoitwa kuhudumu jeshini itaamuliwa na Wizara ya Ulinzi. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu alisema katika mahojiano ya televisheni kwamba wanajeshi 300,000 wa akiba wenye uwezo wa mapigano watakusanywa mwanzoni. Urusi imeshuhudia idadi kubwa ya raia wake wakiondoka tangu Putin alipoamuru wanajeshi wake kuivamia Ukraine karibu miezi 7 iliyopita. Wakati wa hotuba yake kwa taifa mapema leo asubuhi, rais huyo alitangaza uhamasishaji wa sehemu wa kijeshi ili kupata wanajeshi wa akiba, huku akitoa kitisho kisicho cha wazi cha kutumia silaha za nyuklia dhidi ya maadui wa Urusi katika mataifa ya Magharibi.
Тем, кто позволяет себе такие заявления.
Nataka kuwakumbusha wale wanaoitishia Urusi kwamba nchi yetu ina aina mbalimbali za silaha za maangamizi na baadhi za kisasa zaidi kuliko hata yalizonazo mataifa ya NATO. Na endapo uhuru wa mipaka ya nchi yetu utatishiwa, bila shaka tutatumia njia zote zilizopo kwetu kuilinda Urusi na watu wake. Huu sio mzaha.
Это не блеф.
Msemaji wa Baraza la Taifa la Usalama la Ikulu ya Marekani John Kirby amesema Marekani inachukulia kwa uzito kitisho hicho cha Putin na kusema katika mahojiano na kituo kimoja cha habari kwamba wanafuatilia kadiri wanavyoweza mikakati ya Urusi na ikihitajika pia wao wanaweza kubadilia kwao. Afisa mwingine wa Marekani amesema Rais Joe Biden atatoa karipio kali dhidi ya Urusi katika hotuba yake leo kwa hadhira kuu ya Umoja wa Mataifa kufuatia hatua ya Putin. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema tangazo la Putin halikuwa la kushangaza, lakini litachochea zaidi mzozo huo ulioanza na uvamizi wa Urusi Februari 24. Stoltenberg amesema hatua za Putin zinaonyesha kuwa vita hivyo haviendi kulingana na mipango yake na kwamba ni dhahiri rais huyo wa Urusi amefanya makosa makubwa sana ya kimahesabu.
Ni Iddi Ssessanga huyo. Watu 6 hadi wakati huu wanaripotiwa kufariki dunia kufuatia maandamano yaliyozagaa katika miji 15 tofauti nchini Iran. Chanzo cha vurugu hizo ni kifo cha msichana Mahsa Amini kilichotokea mikononi mwa polisi akituhumiwa kuvaa vazi la hijab kinyume cha miongozo ya taifa hilo la Kiislamu. Nimemuuliza mwandishi wa habari wa Tehran Abdul Fatah Musa, hali mbaya inayoripotiwa katika vyombo vya habari kuhusu maandamano hayo inaakisi hali halisi nchini Iran?
Si matukio yenye sura zaidi za maandamano kama ambavyo pengine katika vyombo vya habari vya kimataifa imekuwa zaidi inataka kuonyeshwa kwamba hali ilivyo ni labda iliyotanda katika maeneo mengi ya miji. Kwa mfano katika hapa mji mkuu Tehran, ni sawa kwamba huu ni mji mkubwa kutokana na eneo na watu waliopo, lakini kuna sehemu maalum ambazo zinaripotiwa kuwepo kwa mikusanyiko hiyo, hasa maeneo ya katikati ya mji ambapo watu wamekuwa wakijitokeza na kutoa kauli mbiu na maneno mbalimbali.
Si kwamba maandamano haya yana mwitikio wa umma wa Wairan?
Hapana, maandamano haya hayana mwitikio wa umma wa Wairani katika uhalisia wake, kwa kuonyesha kwamba labda ni upinzani wa wananchi kwa wingi wao dhidi ya mfumo wa utawala hapa nchini Iran. Malalamiko hayo yapo, na usisahau tu kwamba hali ilivyo hivi sasa hapa Iran kwa kiwango fulani, kutokana na vikwazo vya kimataifa, matatizo yaliyojitokeza ya janga la korona na athari za Wa vita vinavyoendelea sasa baina ya Urusi na Ukraine, hayo yote yameongeza maradufu mashinikizo ya kiuchumi na hali ngumu ya maisha hapa nchini Iran. Kwa hivyo wakati mwingine wananchi wanaweza wakawa na malalamiko yao ya kulalamikia masuala mengine, hasa kama hayo inapojitokeza pengine cheche ya tukio lolote, ikiwa ni la kijamii, ikiwa ni la kisiasa, wakati mwingine huitumia na fursa hiyo kwa ajili ya kuweza kupaza sauti zao, kubainisha malalamiko yao mengine au malalamiko walionayo katika masuala mengine ya kijamii.
Mzizi ni kifo cha msichana Mahsa Amini. Kuna haja sasa pengine labda ya sheria ya maadili, polisi wa maadili ifanyiwe mabadiliko.
Hayo yameelezwa hata na baadhi ya maafisa wa idara inayohusika na kile ambacho hapa kinatajwa kama ni tume ya kuamrisha mema na kukataza mabaya au maovu, kwamba pengine kuna haja ya kuondoa utaratibu wa kutumiwa zaidi askari wa jeshi la polisi kwa ajili ya kusimamia zoezi hilo la kukabiliana na watu ambao wanavaa mavazi ambayo hayakubaliki kimaadili kulingana na mfumo wa utawala wa hapa Iran ambao kama unavyoelewa kwamba ni mfumo wa Kiislamu. Na kwa hivyo katika maeneo ya umma masuala ya kuchunga mipaka ya kidini yanakuwa yanapewa uzito mkubwa kulinganisha na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limetoa mguso, pamoja na kwamba hili ni suala ambalo watu walikuwa wakilalamikia kabla kutokea tukio hili la kifo cha Mahsa Amini, kwamba utaratibu huu pengine una kasoro na una mapungufu na pengine uanzishwe utaratibu au njia nyinginezo za kulishughulikia suala hili. Kwa hivyo pengine ni uhakika kwamba mabadiliko yatafanyika kuhusiana na pengine sheria yenyewe na aina ya utekelezaji au hata wale ambao watapewa jukumu la kusimamia suala hili.
Mchambuzi huyu Abdul Fatah Musa akiwa Iran, Teheran.
DW tunavuma kwa kishindo.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jioni hii amekamilisha siku ya mwanzo wa ziara yake ya siku tatu mjini Maputo nchini Msumbiji. Katika siku hii ya kwanza, pamoja na mambo mengine, rais huyo na mwenyeji wake Rais Filipe Nyusi wametia saini makubaliano ya eneo salama na ulinzi na eneo la ufuatiliaji na uokoaji kwa shabaha ya kuilinda mipaka ya mataifa yao. Nimemuuliza mjuzi wa siasa za eneo hilo akiwa Maputo, Marcus Muletera, hili jambo la eneo la ufuatiliaji na uokoaji linamaanisha nini?
Inahusisha kuwatafuta wale waasi hapa Msumbiji na Tanzania, na nchi hizi mbili zitashirikiana mambo hili tunaita intelligence kuhusu hawa waasi, na uokoaji unamaanisha kuokoa sehemu ambazo waasi walikuwa wameshachukua zamani.
Aha, haya maeneo si tayari yamekwisha okolewa?
Kwa sasa ndiyo, lakini miezi mitatu iliyopita hivi bado walikuwa wanatesa sana hapa Msumbiji. Hata wiki tatu zilizopita hivi walipeteka nyara wananchi wa kule Palma wananchi.
Kwa zingatio la makubaliano ya Tanzania na